J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, ukiniuliza miongoni mwa timu ambazo tumeshawahi kunufaika na wachezaji kutoka timu ambayo iliyopo Ivory Coast ni pamoja na Young Africans. Na ukiuliza ni nani na nani, nitakwambia ni Aziz Ki Stefan pamoja na Yao Kouassi Attohoula. Tunafahamu ya kwamba hadi hivi sasa Young Africans walishampa thank you Aziz Ki Stefan. Huku sasa msimu ujao Yanga ni kama vile mtu aliyejeruhiwa anatamani sasa kufanya mazuri zaidi na kuonyesha watu kwamba yeye ni bora sana. Yanga wamekuwa na tetesi mbalimbali za wachezaji wakihusisha kujiunga na timu hiyo hasa ili kuongeza nguvu msimu unaofuata. Na hii ikieleza ya kwamba pengine kuna baadhi wataingia na wengine watatoka. Lengo la kuzungumza haya ni kwamba kuna mchezaji anaitwa Celestin Ecua, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na Young Africans kwenye tetesi za soka Tanzania. Na mchezaji huyo yupo timu gani? Anachezea ASEC Mimosas. Naam, mara kadha nikiwa na jambo langu lazima nimtafute mzee wa data ama mtu mwingine, lakini hapa leo hii ninaye mzee wa data kushoto kwangu, tuzungumze katika hili ambalo tayari nimekwisha tangulia kukuambia kwamba mchezaji huyu anayehusishwa na Young Africans, yeye anamfahamu vipi, taswira zake zipoje, performance yake ipoje, ubora wake umekaaje, yote atatuambia. Mimi naitwa Christopher Beda mwana wa Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Asante sana kwa yeye ambaye umeendelea kutushikilia sisi hapa. Kaa tayari. Mzee wa data, uko salama kabisa?
Mimi niko vizuri, namshukuru aliyetuumba. Bila shaka nawe pia uko vizuri.
Naam, nashukuru Mungu niko salama kabisa na furahi pia nimekuwa na wakati mwingine.
Hakika, shukran.
Naam, mzee wa data, nimetangulia kusema hapa ni si mwingine Celestin Ecua, mchezaji kutoka ASEC Mimosas. Kama vile Yanga ASEC Mimosas huku kuna chimbo lao vile. Labda sasa tupe small details za mchezaji huyu pengine ikitokea Young Africans wamenasa. Na hapa mimi nataka niulize tu zile small details za mchezaji, sio akiwa Yanga, small details huko aliko, kwa sababu najua wewe sio mzee wa mambo yale ya tetesi. Wewe ni mtu ambaye unazungumza kile ambacho kipo. Na nataka tuzungumzie huyu mchezaji, tathmini zake zimekaaje?
Uzuri wake umesema ikitokea akitua Yanga, hapo ndaweza nikazungumza vizuri tu, kwa sababu tunazungumzia probabilities, nasibu kama akisajiliwa, kwa sababu wakati wa ligi ikishafikia mwisho dunia nzima mijadala huwa ni hizo tetesi hizo, lakini tetesi huwa zinathibitishwa kwa kweli kwa taarifa rasmi kutoka katika klabu husika, kutoka kwenye management ya mchezaji husika, ndipo huwa kweli. Lakini si vibaya kujadili kwamba ikitokea akitua atasaidia nini klabu. Nadhani hapo umeliweka vizuri. Lakini kwenye intro yako nimekusikia umesahau kumtaja Peodoh Pacome Zouzoua, naye ametoka Ivory Coast, ni miongoni mwa wachezaji nyota muhimu ndani ya kikosi cha Yanga. Ulimtaja Stephane Aziz Ki, ulimtaja Kouassi Attohoula Yao na kadhalika. Huyu Celestin Ecua ni mchezaji wa kimataifa wa Ivory Coast. Msimu huu katika ligi kuu ya Ivory Coast, miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana, maana imeshakamilika, ni pamoja na yeye. Timu yake ASEC Mimosas imemaliza ya pili, lakini yeye ni mfungaji namba 2 katika ligi kuu ya Ivory Coast, kwa sababu walioongozwa kwa wawili wana mabao 14, yeye amefunga mabao 13 katika timu mbili tofauti. Alishiriki pia katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF, wakakutana na RS Berkane wakatolewa katika hatua ya robo finali. Lakini huyu Celestin Ecua umri wake ni miaka 23, kwa sababu alizaliwa Januari mosi mwaka 2002. Upo. Urefu wake ni futi 5 na inchi 9, guu lake lenye nguvu zaidi ni la kushoto, ingawa pia huwa anatumia mguu wa kulia. Cheza yao ASEC Mimosas chini ya kocha Julia Chevalier ni baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Sasa yeye katika wa viungo watatu ushambuliaji hapa, eneo ambalo kwa Yanga huwa anacheza Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki aliondoka, Clement Mzize Walid kulingana na mpangilio wa kocha. Lakini pia ni eneo ambalo Dennis Nkane akicheza, ni eneo ambalo Faridi Musa akicheza, Duke Abuya wakati mwingine huwa anacheza eneo hili. Kwa lugha nyingine ni ile eneo pia analopatikana Clatous Chota Chama, ni katika viungo wa ushambuliaji. Celestin Ecua ndani ya ASEC Mimosas hucheza kwenye makaratasi, anaonekana anatokea upande wa kushoto, lakini kwenye kucheza wakati mwingine average position, nafasi kwa wastani, huwa nyuma ya mshambuliaji kinara, lakini wakati mwingine huwa kulia. Umeshaelewa? Kuna zile rotational movement na nane.
Kwenye kikosi chao kwa mfano kwenye CAF kombe la shirikisho ambalo walifika hatua ya robo finali wakatolewa na RS Berkane kwa kufungwa 1-0 kwao, 1-0 pale Morocco. Mbele kuna kuwa na mshambuliaji kinara anaitwa Ibrahim Doso. Nyuma yao sasa kuna Isufu Diarrasoba, kulia kuna David Kofi, kushoto ndo anapatikana Celestin Ecua. Wakati katika viungo au ukabaji pale wawili unamkuta Koimizo Maiga, unamkuta pale pale Kamara Isuf. Kwenye mabeki wao pembeni unakuta kina Ate Yusuf, lakini kushoto unamkuta kama Mohamed Yabre. Katikati kwenye mabeki wao miongoni mwao wapo akina Frank Zuzwa, lakini pia kuna kina Diakite katika mabeki. Golikipa wao ni Charles Ayai. Hiki ndio kikosi chao, mara nyingi hucheza hivyo. Sasa yeye kama nilivyokuambia anaonekana upande wa mbele kushoto katika viungo watatu wa ushambuliaji. Lakini average position mara nyingi huwa nyuma mshambuliaji kinara, wakati mwingine huwa mbele zaidi alafu mshambuliaji kinara anakuwa nyuma yake. Katika ligi kuu ya Ivory Coast ametumikia timu mbili. Unajua ASEC Mimosas alikuwa kwa mkopo mpaka mwisho wa msimu, kwa maana kwamba mkopo wake unaisha tarehe 30 ya mwezi ujao. Ndio maana nasema alikuwa, kwa sababu msimu wa ligi kuu ya Ivory Coast umeshafikia mwisho, kombe la shirikisho barani Afrika CAF imeshafika mwisho. Kwa hiyo siku zilizobaki kuelekea Juni 30, maana yake unaweza kusema kana kwamba ashamalizana na ASEC Mimosas, kwa sababu kufika tarehe 30 hawi tena mchezaji wa ASEC Mimosas. Alikwenda kwa mkopo. Unajua katokea wapi? Katoka klabu inaitwa Zoman ambayo yenyewe imemaliza ya 9 katika ligi kuu ya Ivory Coast. Chris na watazamaji wako, msiniulize imekuwaje mchezaji kama huyu bora alafu anatolewa kwa mkopo kutoka katika klabu iliyomaliza ya 9 anakwenda kuisaidia ASEC Mimosas kumaliza ya pili kwenye ligi kuu. Nasema ameisaidia kwa sababu msimu uliopita ASEC Mimosas ilimaliza ya 4. Safari hii imemaliza ya pili katika ligi kuu. Akiwa na Zoman FC, akiwa na klabu ya Zoman, sorry, klabu ya Zoman alifunga mabao 7, katoa assist 4, kachangia mabao 11. Zoman wamemaliza ligi wakiwa wamefunga mabao 34, mabao 11 kachangia yeye, kwa maana aliyofunga na zile assist 4 ambao ni mchango wa asilimia 32. Halafu dirisha dogo akasajiliwa ASEC Mimosas tena tarehe 2 Januari ndo kajiunga ASEC Mimosas. Imekuwaje? Haya wanayafahamu viongozi, management ya ASEC Mimosas, management ya Zoman. Bila shaka masuala ya fedha yatakuwa yameshawishi, kwa sababu vinginevyo wasingekubali kumwachia mchezaji wao kwa mkopo halafu wao wanatapatapa kwenye msimamo mpaka wamaliza nafasi ya 9. Kwa sababu kuondoka kwake kumepunguza idadi ya mabao, wamemaliza na mabao hayo 34. Lakini alipotua ASEC Mimosas, nini kafanya? Alipotua tu hakuna ile, unajua bado muunganiko, chemistry na wenzake wazoeane, la hasha. Mfumo ule wa namna ya kucheza mara moja akakliki, kwa sababu kamaliza ligi amefunga mabao 6, katoa assist 6, kachangia mabao 12. ASEC Mimosas wamemaliza ligi na mabao 46. Kwa hiyo yeye mchango wa mabao 12 aliyofunga na kutoa pasi za mabao, maana ni mchango wa mabao yote wa asilimia around asilimia 26. Upo mchezaji anaingia katika wakati wa mkopo, I mean dirisha dogo, anachangia mabao asilimia 26, sio jambo dogo. Umeshaona? Lakini sio hilo tu, akashiriki kwenye kombe la shirikisho, amewakuta tayari wameshaanza kucheza. Yeye katika mechi 6 za hatua ya makundi alafu 2 za robo finali, jumla mechi 8, yeye kacheza mechi 5, kacheza kwa dakika 308, wastani wa dakika 62 katika kila mechi alizocheza. Kwenye kucheza huko akagusa mipira mara 131, akatoa pasi 75 zilizofika pasi 54, ambao ni around ufanisi, tunasema passing accuracy ya asilimia 72. Huyu ni Celestin Ecua. Halafu nini kafanya? Kapiga mashuti 6, matatu ya mlenga shabaha, kafunga mabao mawili. Pia katika majukumu akiwa mbele katika kuhakikisha mpira unarejeshwa kwenye kikosi, kwenye timu yake, amefanya pressing, shinikizo akiwa mbele wakati wapinzani wanajenga mashambulizi, kapora mipira mara 9. Unaweza ukaona ni mchezaji wa namna gani kupora mipira mara 9 kutoka kwa wapinzani. Yeye ni mshambuliaji msaidizi ama anakuwa kiungo ushambuliaji kwa nafasi zilizotoka kuzielezea. Lakini hilo halitoshi. Ecua katika majukumu haya ya kuzuia amefanya tackling, kuingia uvunguni kwa mpinzani kuchukua mpira kwa mafanikio mara 4. Amefanya clearances, kuosha mpira, kuubutua kutoka katika eneo hatarishi uende eneo salama, kafanya mara 1. Mipira ya juu yuko vizuri, ingawa urefu wake ni futi 5 na inchi 9, unamsaidia kwa sababu ni mwepesi katika kuruka. Mipira ya juu kapigania mipira 12.
Lakini ameshinda mipira 4. Tunaweza kusema ufanisi wa mipira ya juu ni asilimia 33.333 to infinity, around asilimia 33, yani 4 katika 12. Lakini hiyo haitoshi, mipira ya chini tunasema ground duels, kapigania mipira 26 katika mechi hizi 5, akafanikiwa mara 12, ambayo ni ufanisi wa asilimia 46. Celestin Ecua kwenye kudribble mipira, kukokota mipira, kwa sababu wakati mwingine unakutana na timu ambayo inazuia zaidi kutokea chini, kunakuwa na walinzi wengi. Kakokota mpira mara 10, kafanikiwa mara 5, Celestin Ecua. Kwa hiyo unaweza ukaona ana maeneo mengi, yuko vizuri, yenye mafanikio kwa timu anayoichezea. CAF kwenye kikosi bora cha wiki, kwa sababu huwa na kawaida kila wiki kwenye ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho huwa vinaunda vikosi bora. Yeye ameshaitwa mara moja. Mabao mawili aliyofunga yote ni ya mguu wa kushoto katika mechi aliyocheza dhidi ya Orapa United. La kwanza lilifunga akiwa upande wa kulia. Unaona kile nilichokwambia kwamba kwenye makaratasi inaonekana kushoto, lakini huwa asomeki. Anazunguka sana, anaweza kucheza, anatokea kulia, anatokea kushoto, anatokea kati. Alifunga bao akitokea kulia, kakati in ile ya kuingia ndani, alafu akapiga mpira mkunjo wa mguu wa kushoto kenda wavuni kamba. Bao la pili alilifunga akifanya pressing, shinikizo. Wakati Orapa United wanaanzisha mpira kutoka kwa kipa wao kwa mabeki wao, yeye ni miongoni mwa wachezaji wa ASEC Mimosas walienda kufanya shinikizo, akaunasa mpira akafunga kwa gula kushoto akiwa upande wa kulia. Unaona sasa jinsi anavyopatikana katika mechi moja hiyo hiyo.
Naam.
Lakini huyu Celestin Ecua mabao aliyofunga ni 13 kwa ujumla kama nilivyotoka kuambia. Mabao 7 akiyafunga wakati anaichezea Zoman, mabao 6 akiwa ASEC Mimosas, jumla mabao 13. Lakini vile vile assist 6 akiwa ASEC, 4 akiwa Zoman. Assist jumla 10. Kwa hiyo kachangia mabao 23. Ndio maana anatajwa kwamba anaweza akawa MVP wa Ivory Coast, ligi kuu ya Ivory Coast. Akiwa MVP, halafu akija Yanga au akija timu yote nchini, ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, klabu zake kuendeleza ubabe wa kifedha katika kuleta wachezaji wazuri kutoka Ivory Coast, kwa sababu itakuwa mfululizo ma MVP wote wanakuja Tanzania. Hapa tunapozungumza, MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita Jean Shaua yupo Simba na anafanya vizuri. Msimu wa nyuma yake MVP wa Ivory Coast alikuwa ni pamoja na Peodoh Pacome Zouzoua, yupo Tanzania, yupo Yanga. Wa nyuma yake MVP wa Ivory Coast ni Stephane Aziz Ki, yupo Yanga. Umeshaona? Kwa hiyo wachezaji ma MVP, wachezaji bora ligi kuu ya Ivory Coast wengi wapo Tanzania, wakiwemo wengine waliofanya vizuri sio ma MVP, kama wachezaji kama Josephat Athubada yupo Tanzania, Kwasi Atula yao yupo Tanzania, Kramo alikuwepo Simba isipokuwa majeraha yakamuondoa. Uzuri wa huyu Celestin Ecua, mabao yake 13, manne ameyafunga katika nyakati ambazo wapinzani wanakuwa out of focus, wanakuwa wametoka kidogo mchezoni. Yale mabao ambayo klabu nyingi za UNAF, klabu za Afrika Kaskazini, yani za Libya, Tunisia, Algeria, Morocco, Misri, huwa wanafunga sana mabao. Ni nyakati zipi unajua Chris? Ni kwenye kuanza kwa mchezo, faster linafungwa goli la mapema, au kuelekea mwishoni mwa mchezo wakati timu pinzani wanakuwa kama wamelala kidogo, wakiamini mechi inakwenda kupulizwa filimbi kwa ajili ya mapumziko au mechi kumalizika. Ecua mzuri sana kwenye dakika hizo. Katika mabao yake 13, manne ameyafunga, moja dakika 89, matatu katika dakika 90 plus. Yani kuna moja kalifunga dakika 90 ongeza 7. Yani dakika zile za Pasco Kabombe anazi za jioni, yeye anakwenda kualiza wapinzani kwa kufunga mabao.
Dakika 90 za jioni.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye akitua Yanga atakuwa na msaada mkubwa kwa kocha Hamdi Miloud au yeyote atakayekuwepo benchi la ufundi, kwa sababu cheza yake ni eneo hili ambalo Stephane Aziz Ki ameondoka, ameuzwa katika klabu ya Wydad Casablanca, maana kuna nafasi. Faida yake yeye, ushindani wa namba ni mkali kwenye Yanga kwenye eneo hilo, kwa sababu ya wachezaji ambao nimetoka kuwataja wanacheza maeneo hayo. Lakini yeye anaweza pia kucheza nyuma mshambuliaji kinara, anaweza kucheza kama mshambuliaji kinara. Kwa hiyo zile atokipigana na dopa kumpanga, ukimpanga kushoto sawa, kulia sawa, katikati sawa, mbele kama mshambuliaji kinara sawa. Changamoto yake akitua haitakuwa kazi nyepesi. Anakuja katika timu ambayo kwa viwango vya ubora iko juu kuliko Ivory Coast, I mean kuliko ASEC Mimosas. Yanga kwa mujibu wa CAF hivi sasa ni ya 11, ASEC Mimosas ni ya 12. Kwa hiyo zinapishana tu pale nafasi moja. Point Yanga na point 34, ASEC Mimosas na point 33. Ligi Kuu Tanzania bara ni ligi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Ligi Kuu ya Ivory Coast ni ligi namba 10 kwa ubora barani Afrika.
Yanga akitua ina presha kubwa, mashabiki wake, wanachama, wapenzi, management inataka mafanikio tu, hasa mashabiki huwa wasikilizi lolote. Afadhali management, benchi la ufundi wanaweza kidogo akamvumilia mchezaji, kumpa muda. Tumeshuhudia kuna wachezaji wameanza kwa kusuasua, management inajua inachofanya, ikawapa muda, wamefanya vizuri. Mmoja wapo Prince Mpumelelo Dube alianza kwa kukosa kosa sana, sasa hivi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakuhakikishia mabao katika kila baada mechi mbili, moja anafunga Prince Dube. Ndio maana kwenye mfungaji bora, amini kwenye orodha ya wafungaji wenye mabao mengi ligi kuu, yuko nafasi ya pili, ana mabao 13, katoa assist 8, kachangia mabao 21 kati ya mabao 71 ya Yanga. Ni kwa sababu tu walimvumilia. Sasa ukiondoa management ina uwezo wa kuvumilia, mashabiki wanataka ushinde, ushinde, ufanye vizuri. Ukiwa leo mchezaji bora wa mechi, kesho uwe tena wewe. Wanasahau kwamba ukiwa wewe maana kuna mwingine pia wanamtaka awe, hawezi kuwa, maana mchezaji bora wa mechi huwa ni mmoja. Akitua changamoto ipo hapo juu ya shinikizo. ASEC Mimosas kuna shinikizo, lakini Yanga kama zilivyo timu nyingine kubwa za aina ya Yanga, yani hapo nazungumzia Ahly, nazungumzia Kaizer Chiefs, Orlando, Simba, Arsenal, nimetaja klabu kubwa. Pressure huwa ni from day one, ukitua tu shinikizo linaanza na matarajio yatakuwa makubwa kwake, na shinikizo hilo litatokana pia kila mara utakuwa unamlinganisha na watu ambao, wachezaji ambao ama wanacheza nafasi anayocheza yeye ama wameshapita kucheza nafasi hiyo. Kwa mfano, akicheza eneo la kati kama nyuma ya mshambuliaji kinara namba 10, ndio eneo ambalo Stephane Aziz Ki ameondoka, ameacha nafasi hiyo. Msimu uliopita alikuwa MVP, mchezaji bora wa ligi, alikuwa mfungaji bora mabao 21, alikuwa top assist provider namba 2, yani mtoa assist namba 2 baada ya Kipre Junior assist 9, Stephane Aziz Ki alitoa assist 8. Lakini msimu huu Aziz Ki ameondoka akiwa amefunga mabao 9, lakini ana assist 7. Amini amefunga mabao 9, yes, assist 7, mabao 16. Lakini ndiye ambaye mpiga mashuti namba 1 ndani ya Yanga. Ameondoka akiwa amepiga mashuti 59, ni mpiga mashuti namba 2 katika ligi zima, Jean Shaua akiwa anaongoza kwa mashuti mengi. Kabla ya mechi yao dhidi ya Singida Black Stars alikuwa ameshapiga mashuti 61 Jean Shaua. Kwenye ligi kuu msimu uliopita Stephane Aziz Ki ndo alikuwa kinara kupiga mashuti 90, 52 amelenga lango kufunga yale mabao 21. Sasa watataka wamlinganishe yeye na Stephane Aziz Ki badala ya kumpima yeye. Hapo ni shinikizo. Lakini pia akicheza pembeni wapi? Kushoto kulia, niambie wewe. Nitajie popote.
Kulia.
Kulia. Kulia huwa anacheza Maxi Mpia Nzengeli kwa mfano. Mpaka sasa katika ligi ashafunga mabao 5, ashatoa assist 9, akachangia mabao 14. Kushoto. Kushoto huwa mara nyingi anacheza Peodoh Pacome Zouzoua kwenye makaratasi. Ingawa cheza yake huwa naye anaingia ndani kama ilivyo Max. Nimemtaja anaanza kulia lakini huwa anacheza ndani, huwa anarudi nyuma kuzuia. Pacome Zouzoua ashafunga mabao 9 na assist 9, kachangia mabao 18 kati ya mabao 71 waliofunga Yanga katika ligi kuu mpaka kufikia sasa. Haya, akicheza mbele ndo kwa kina Dube, kwa kina Mzize, Clement Mzize Walid, yeye mpaka sasa ashafunga mabao 13, ana assist 3, kachangia mabao 16. Clatous Chota Chama kila dakika anayoipata nitumia vizuri, excellent. Kwanza anafurahisha kwa macho kwa namna anavyocheza, lakini pia anatoa assist, anafunga. Kwa hiyo maeneo yote haya sio maeneo mepesi mepesi kwake kwamba akija tu anapata first level, itabidi apambanie. Akiweza kuonyesha kile anachokionyesha ASEC Mimosas, anaweza kupata uhakika wa namba. Vinginevyo akiumba kidogo au waliopo hapo, sijamtaja Dennis Nkane, sijamtaja Faridi Musa ambaye mara nyingine akiwa uwanjani cheza yake ni kama PlayStation, anaweza kajizima data ukaona kama amepotea hivi, alafu mara ghafla akabadilika, anatoa assist, inakuwa mabao kwa wenzake wanafunga au anafunga mwenyewe akiwa fiti na kucheza ni hatari. Duke Abuya anaweza kucheza maeneo haya pia, ingawa hivi karibuni amerudishwa hapa kati, yupo na kina Khalid Aucho Doctor na Mudathir Yahya Abbas. Kwa hiyo ana mambo mengi chanya kama akiendeleza akiadumisha yale ambayo ameonyesha katika klabu ya ASEC Mimosas na Zoman, ni dhahiri kwamba Celestin Ecua anaweza akawa mchezaji muhimu katika klabu ya Yanga endapo kweli Yanga wanamuhitaji kama tetesi zinavyoeleza na wakafanikiwa kumpata kutoka katika klabu ya Zoman ambako ndiyo klabu yake mama.
Nikushukuru sana mzee Dota.
Shukrani jazilan.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, Unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.